Asante na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia machache kuhusu mpango wa tatu wa maendeleo ambao ni hoja ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mipango hii inatengenezwa na inapangwa, na mara nyingi kila mwaka tunakaa hapa tunaijadili na baadaye tunaitafsiri katika pesa, tunaipangia bajeti. Kwa hiyo tunasubiri utekelezaji wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wakati mwingine mipango hii haitekelezwi jinsi inavyotakiwa. Na mimi napenda niungane na kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti, Mheshimiwa Naibu Spika, imetoa mapendekezo kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na mfumo mzuri katika ufuatiliaji na usimamizi wa mipango yetu, yaani ile tunaita monitoring and evaluation. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya laki karibu miaka 5, kwa hiyo tunapata nafasi nzuri ya kukagua miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi iliyo mingi haitekelezeki na nyingine inachukua muda mrefu kwa sababu au serikali haipeleki pesa au haikuwa uhalisia wa miradi hiyo. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tunapopanga mipango kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, miradi iwe ya uhalisia ambayo inakuendana na bajeti yetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii isimamiwe, kuwepo na sera, serikali ilete sera. Kamati ya bajeti mimi jana nimesikiliza sana, nimeona jambo hili ni jambo la msingi sana kwamba watuletee sera na sheria ili tuweze na kuwa na kitengo kizuri ambacho kinafanya ufuatiliaji. Sijasema kwamba kitengo hakipo, Mheshimiwa Naibu Spika, kipo, lakini hakina tija kwa sababu hakuna sheria yake. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi serikali haitakubali kuleta hii sera kwa sababu serikali haipendi kufuatiliwa. Nakumbuka Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunaanzisha kamati ya bajeti, spika na naibu walisimama. Kwa hiyo mimi naomba nikutume msimamie jambo hili pale ambapo serikali itakataa. Wale waliokuwa kwenye bunge wanakumbuka ilivyokuwa mbinde kutengeneza kamati ya bajeti. Serikali ilikuwa haitaki, na inawezekana katika hili pia haitaki. Kwa hiyo nashauri bunge lisimame, mlete sheria. Wakati ule iliposhindikana, bunge lilitunga sheria na serikali ikashtuka ikaleta sheria, kwa tukaweza kuunda kamati ya bajeti. Bila kuwa na kitengo cha ufuatiliaji na tathmini, hii miradi ambayo tunakaa hapa tunapanga haitatekelezeka ipasavyo. Kwa hiyo mimi hiyo ni hoja yangu ambayo nimeona kwa kweli ni hoja ya msingi, ili hata tukikaa hapa tukaandaa mambo tukapanga na baadaye tukapeleka pesa katika miradi hii, kama hakuna ufuatiliaji na usimamizi, na ifike mahali kama ikibidi tuwe na kamati ndani ya bunge ambayo kazi yake itakuwa ni kufuatilia kuona kwamba je, kuna discipline katika budget? Je, pesa zetu tunazotoa serikali inatimiza tunavyowaelekeza, au hakuna discipline, kila mtu anafanya anavyotaka? Kwa hiyo mimi napenda kushauri kwamba kama serikali ikishindwa kuleta, basi bunge naomba lisimame kabisa liweze kuhakikisha kwamba hiki kitu kinatekelezeka, kwa sababu tumekishauri kwa muda mrefu na bila mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sasa niende katika mipango hii na bajeti zetu kuchochea maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, unapowaeleza Watanzania kwamba uchumi ni wakati au uchumi ni mzuri, una maana gani? Kwa sababu Watanzania wetu hao ambao tunawaita wanyonge, na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi hili neno mnyonge hili mimi linaniudhi sana. Kwa sababu gani? Ina maana tunataka kuambia Watanzania wakubali unyonge na umaskini, yani waubebe mgongoni, wauweke na mbeleko kabisa. Ni kwamba Watanzania sio wanyonge. Watanzania wakipangiwa mipango mizuri, wakaelekezwa, wanaweza kufanya kazi yao vizuri na nchi yetu ikapata maendeleo. Kwa hiyo mimi hayo mambo ya kuita Watanzania wanyonge kwa kweli inanikera sana. Watanzania sio wanyonge. Watanzania ni watu ambao wanao uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi zao, wakielekezwa vizuri, wakawekwa sera nzuri, wanaweza kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, Unaposema uchumi kwa mtu wa kawaida ana maana nini? Maanake tuna vijana wasomi hapa wako wengi ambao kazi yao ni kutuandikia mabuku haya. Haya mabuku yapo ni ya wasomi, lakini Watanzania wa kawaida wanachohitaji ni maisha yao ya kila siku. Mahitaji yao, wanataka kupewa nguvu ya manunuzi kwanza, waweze kuwa na uwezo wa kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Unapomwambia mtu uchumi umekuwa nyumbani kwake, anaangalia tangu asubuhi, anaweza kumudu maisha yake. Kwa hiyo hapo sisi uchumi tuuchukue kwamba tuhakikishe watu wetu wanakuwa na uwezo wa kumudu maisha yao ya kila siku. Lakini pia mipango hii na uchumi iendeleze yale maisha yao na huduma za kijamii. Kwa mfano, nilitegemea Mheshimiwa Naibu Spika kwamba mipango ya mwaka huu itaangalia maji. Uko ukosefu mkubwa wa maji katika nchi hii. Maswali ya maji yakiulizwa hapa, wewe mlio ukiwa hapo naona watu wanavyonyanyuka. Kila mtu anaangalia maji, anaongelea maji katika jimbo lake. Kwa hiyo nilitegemea kwamba mpango huu ungeweza kufikiria namna nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaondokana na adha ya maji, ya ukosefu wa maji katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka mwaka jana tulikuja na pendekezo hapa kwamba serikali ifikirie namna ya kukata pesa kidogo kutoka kwenye mafuta, tufanye reinvestment kama tulivyofanya kwenye REA ili kupunguza matatizo makubwa sana yaliyopo ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimegombea jimbo, nimegombea Bukoba vijijini huko, tulikuwa tunapambana na Mheshimiwa Rweikiza huko. Lakini jimbo la Bukoba vijijini lina matatizo makubwa sana ya maji. Kwanza, kwanza hiyo. Matatizo makubwa ya maji katika jimbo lile unaliangalia na kata 29, lakini almost 55% watu hawana maji. Kwa hiyo wanapotupa takwimu kwamba kuna maji ya kutosha au asilimia watu milioni 25, mimi sikubali, kwa sababu ukienda mkoa wa Kagera kwa mfano, tuna mradi wa maji pale Bukoba Manispaa ndio mzuri, lakini nenda Kyerwa, nenda Karagwe, Bukoba vijijini, Ngara, Biharamulo. Kusema ukweli mkoa wetu wa Kagera na hata ukutokea katika mpango, nimesoma kuona kama kuna Kagera imeandikwa mahali popote pale, hakuna, labda kama itakuja kwenye bajeti ya kisekta. Kwa hiyo tunaangalia matatizo makubwa na ukosefu wa maji unasababisha magonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake wanalalamika, baada ya kujenga uchumi wao wanashinda kwenye mahospitali. Maji yanaleta magonjwa mengi, matyphoid, amiba, sijui tu na vingine vinaitwa UTI huko. Kwa hiyo unakuta watu wanahangaika, badala ya kufanya shughuli za uchumi wanakwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo tunaomba hoja ya maji iwekwe kipaumbele ili tuhakikishe kuwa tunasaidia na wanawake kuwatoa ndoo kichwani. Mheshimiwa, niongee kidogo tu kuhusu kilimo. Pamoja na kwamba mambo mengi, lakini mimi nimegundua kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna hata wataalamu wa kusaidia kilimo. Kwa sababu unapolima, mkulima na binadamu sisi tuna tabia ya kufundishwa na kukumbushwa kila wakati. Kwa hiyo hakuna wataalamu, hakuna extension officers wa kilimo na hata wa mifugo. Unaweza kwenda kwenye wilaya moja, kwa mfano nichukua wilaya moja ya Muleba, mimi natoka wilaya ya Muleba. Unaweza kukuta kuna mtu mmoja tu ambaye ni afisa mifugo, na watu wanafuga, wana ng'ombe wa maziwa, wana ng'ombe wa nini, lakini wale extension officers hawapo. Tunaomba serikali ichukue hatua ya kuweza kuajiri ma extension officers ili wakulima pamoja na kilimo chao, lakini wapate utaalamu wa kuwasaidia. Mwisho, Mheshimiwa Spika, niongee kuhusu ushirika. Tunapoongea kilimo ni lazima tuangalie na namna kusaidia ushirika. Ushirika unasaidia wakulima. Huku nyuma ushirika ulikuwa unasaidia hata kutafuta pembejeo, mbegu. Lakini pia ushirika ulikuwa unasaidia katika malipo ya wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wakulima wa kahawa kwa mfano katika mkoa wa Kagera wamepata shida sana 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 ya malipo. Mtu anauza kahawa zake anakaa miezi 6 hajapewa pesa. Nakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Lea Komanya atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Mheshimiwa Agustino Vuma Hole ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, Ninakushukuru kwa kunipatia nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa.